الحمد لله، الحمد لله في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قدر الأمور من الأزل، وما قدر من الأزل لا بد وأن يكون، فمن قدر له الخير أصلح باله، ومن وكل لنفسه بدنياه مفتون. نحمده تبارك وتعالى كما ينبغي للحمد أن يكون، ونسأله السلامة من دار الفتون، ونرجوه أن يغفر لنا مما كان وأن ينجينا في غد ما يكون، وأن لا يجعل مصيبتنا في ديننا، فمصيبات الدنيا مهما عظمت تهون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول للشيء كن فيكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله المأمون، خيار من خيار، تنقل بين أشرف الأصلاب وأطهر البطون، تلألأ نوره في جبين آدم من قبل أن يكون له البنون، صدره مشكاة نور، وقلبه مصباح البدور، وزيته سر في الغيوب مكنون، أنفاسه عبير ورود، وكلامه دليل شهود، وقلبه بحقيقة الحق مسكون. السماء تعرفه والأرض مزروة تحمله، وسمع الزمان بصدق كلامه مشهود. اللهم صل وسلم على من سلوكه بأمرك مسنون، وأجره عندك غير ممنون، وطريق الجنة باتباعه مضمون، وعلى الصحب والآل ومن إذا ذكر عندهم عليه يصلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwaka mwingine wa Kiislamu, leo ikiwa ni tarehe 4. Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika mwaka mwingine, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huu atupe mabadiliko yenye kheri, atupe afya na uzima, atupe kila lenye kheri na sisi. Maashara almuslimin, maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusu mafunzo ambayo kwamba tunayapata katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligura kutoka Makka kwenda Madina. Tunapata mafunzo gani katika hii safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kwenda Madina? Jambo la kwanza ama funzo la kwanza ambalo kwamba tulipata katika safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni at-tadhhiya, kujitolea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitolea, masahaba walijitolea. Safari hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isingetokea ikiwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujitolea, hakusacrifice yale mambo ambayo kwamba yuwayapenda akayawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Masahaba wakawacha yale ambayo kwamba wayataka, lakini wakagura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliudhiwa katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa apata makero katika mji wa Makka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na makero hayo alikuwa yaupenda mji wa Makka. Ilipofika wakati wake wa kugura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikitika sana. Ukisoma katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa oda ya kwamba wewe utaondoka hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi innaka la khayru ardhillah wa ahabbu ardhillahi ila Allah walaula anni ukhrijtu mink ma kharajtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema pale alipopewa amri ya kwamba ni lazima yeye agure, ni lazima yeye awache mji ambao kwamba yaupenda mji wa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi innaka la khairu ardhillah, hakika na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika wewe Makka ni mbora wa nchi ama ardhi za Mwenyezi Mungu. Wa ahabbu ardhillahi ila Allah, na ni ardhi ambayo kwamba yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Walaula anni ukhrijtu mink, na lau si kwa sababu yangu mimi kutolewa katika mji wa Makka, ma kharajtu, nisingalitoka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua kwamba hii ni oda yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima niitimize, hata kama mimi naupenda mji wa Makka, ni lazima niondoke. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tadhhiya, alijitolea, alisacrifice yale mambo ambayo kwamba ayapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atadhhiya hakubakia nayo, aliwafundisha na masahaba zake. Ukimwangalia Suhaibu Rumi, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa yuko tayari kugura kwenda zake Madina, alizuiliwa na Makuraishi. Makuraishi wakamwambia, jita sa'alukan haqiran, wewe umetujilia sisi mwanzo ulipokuja huna lolote, hujui lolote, huna pesa zozote, lakini sasa wataka kugura na mali ambayo kwamba umeyapata, wataka kugura na vyombo ambavyo kwamba umevipata kwa sababu yetu sisi. Makureishi wakamwambia, hatuwezi kukuruhusu utoke wewe na mali yako. Suhaibu Rumi alijua ya kwamba Quraish lengo lao ni mali yake. Suhaibu Rumi akawaambia, waonaje mimi niwape mali yangu yote, mtaniwacha nikure niende Madina? Makuraishi wakamwambia, naam, tutakuacha. Suhaibu Rumi akawaambia, mali yangu yote ni yenu. Suhaibu Rumi ajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awacha mali yake ambayo kwamba ameyapata kwa ajili ya kugura na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina. Habari ilipomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, rabiha Suhaib, amepata faida Suhaib, amepata mafanikio Suhaib. Kwa nini? Atadhiya, amejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wana mali hawajitolei kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Wanazuoni katika kueleza tadhiya wakatuambia mtu kujitolea imegawanyika katika at-tadhiyatu bin-nafsi na at-tadhiyatu bil-mal. Ni mtu kujitolea muhanga yeye mwenyewe, na at-tadhiyatu bil-mal, mtu Kujitolea pesa zake. Katika safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoamrishwa agure kutoka Makka kwenda Madina, Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi usiku utakaogura mimi nitalala kitandani kwako. Sayyiduna Ali ajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yatafutwa. Sayyiduna Ali ajua kwamba Makureishi washapanga njama wataka kuja kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakujali hilo. Alikuwa ashajitolea tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Mtume, mimi nitalala kwa kitanda chako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka. Wale Makureishi waliotumwa kuja kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam wako nje ya nyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawamwagia mchanga, asema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Siku hiyo sheitani hajalala, lakini siku hiyo akalala. Imagine kuna mtu ametumwa kwenda kwenye vita, yuko fresh. Alipofika kwenye vita ankwenda kulala. Inna lillahi junud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana wanajeshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta kitu kikubwa, ameleta usingizi. Wakalala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda zake. Walipoinuka asubuhi, wakienda ndani kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wapi, wakifungua bereshiti wakumkuta ni Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau wale wanajeshi waliotumwa na Makureishi, lau wasingefungua lile bereshiti wangemdunga, angelikuwa amekufa Sayyiduna Ali. Wangesema ni mistaken identity. Lakini kwa sababu ya Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyiduna Ali alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine wa kujitolea kwa nafsi ni Handhala, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba amepewa sifa ya kwamba yeye ni ghasilul malaika, alioshwa na malaika. Handhala alikuwa ameoa. Ile siku yake ya kuoa ukaitishwa jihadi, yeye akatoka kwenda jihadi akafa shahidi, akamwacha mke wake nyumbani. Mtu aoa hiyo siku, alafu aambiwa kuna jihadi. Nani miongoni mwetu angetoka kufanya jambo hilo? Wewe umeoa leo, alafu waambiwa kuna jihadi, nani atatoka? Kila mtu afikiria raha atakayoipata kwa mke wake, lakini Handhala alikuwa yufikiria vipi nitapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi nitaunusuru Uislamu. Tukiangalia atadhiyatu bil mali, namna watu walivyojitolea kwa sababu katika mali yao, mwangalie Sayyiduna Uthman ibn Affan, alitumia mali yake yote katika kuandaa Waislamu katika vita vya Tabuk. Lengo na shabaha kwa kujitolea ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi katika sisi twamridhisha Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo kwamba tumepewa? Tumepewa ilmu. Wangapi wajitolea kwa ilmu yao kuwafundisha wengine? Tumepewa mali. Wangapi wajitolea kwa mali yao kuwanufaisha wengine? Wewe kama mzazi wajitolea vipi kumlea mtoto wako? Wewe kama mwalimu wajitolea vipi kuwafundisha wanafunzi wako? Lau sikujitolea Asingeipata dini ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kukubali maudhiko yote ni kwamba amejitolea, nitafanya ili watu wanufaike, nitafanya ili Mwenyezi Mungu aridhike. Kwa hivyo yoyote ambayo kwamba amepewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ajitolee ili wengine wanufaike kama alivyonufaika yeye. Jambo la pili ama fundisho la pili tunalolipata katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na fikra ya la liyas. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukata tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda Taif akapigwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vya Uhud alipigwa, mpaka wanazuoni watuambia katika mji wa Makka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataliwa na makabila 15. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka, dawa yote aliyokuwa akifanya alikataliwa na makabila 15. Piga mfano mdogo tu, wewe wasimama kura rais wa Kenya, Wakikuyu hawakutaki, Wajaluo hawakutaki, Wakamba hawakutaki, Wakalenjini hawakutaki, utashinda vipi wewe? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na hili hakukata tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata wakati mmoja akasema, ala rajulun yaquduni ila qaumi, hakuna mtu ambaye kwamba yahmiluni ila qaumi, anipeleke mimi kwa watu wake. Fa inna quraishan manauni an uballigha kalama rabbi, hakuna mtu anichukue anipeleke kwa watu wake nikawalinganie. Fa inna quraishan, hakika hawa makuraish, manauni an uballigha kalama rabbi, wamenizuia nisifikishe maneno ya Mola wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Hakuna watu ambao kwamba wana sifa ya kukata tamaa kama makafiri. Ikiwa wewe Muislamu utakata tamaa, umejinasibisha na sifa ya wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tuchukue mafundisho yetu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe una jambo walipigania, jambo la kheri hujalipata, usikate tamaa. Watafuta kazi hujapata, usikate tamaa. Umeenda kukosa hujakubaliwa, usikate tamaa. La tayasu min rauhillah, tusikate tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kukata tamaa ni miongoni mwa sifa za makafiri. Jambo la tatu ambalo kwamba twalipata katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-suhba, urafiki. Urafiki ulio mzuri. Sayyiduna Abu Bakar alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, as-suhba ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia as-suhba. Sayyiduna Abu Bakar amwambia Mtume, nataka kuwa pamoja na wewe ukikura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia as-suhba, sawa, utasuhubiana na mimi. Walipoanza kutembea, Sayyiduna Abu Bakar mara alikuwa mbele ya Mtume, mara alikuwa upande wake wa kulia, mara alikuwa upande wake wa kushoto, mara alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwamuuliza, wafanya nini? Kwa nini wafanya hivyo? Sayyiduna Abu Bakar amwambia, sitaki adui akitoka mbele yako akupate wewe kwanza, nataka nipate mimi. Adui akitoka upande huu mimi niko, akitoka upande huu mimi niko, akitoka nyuma yako mimi niko. As-suhba, urafiki.
Walipofika mahali wataka kuingia, Sayyiduna Abu Bakar amwambia Mtume, ngoja kwanza, wacha mimi niingie ndani nikasavei kama hakuna kitu cha kukudhuru, alafu wewe ndio uingie. As-suhba, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, hakika rafiki yako wa kweli ni yule ambaye kwamba yuko pamoja na wewe saa zote. Waman yadhurru nafsahu liyanfa'ak, na yule ambao kwamba ni mwenye kuidhuru nafsi yake ili wewe unufaike. Waman idha raibu zamani sadda'ak, na wakati ambapo kwamba wewe umepatikana na matatizo, umepatikana na shida, shattata fika shamlahu liyajmaa, amewachawacha kazi zake zote ili aje kuwa na wewe kukusaidia. Wako wapi marafiki kama hawa? Anil mar'i la tas'al wa absir qarina fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Kuhusu mtu kama wataka kuchagua rafiki, anil mar'i la tas'al, usimuulize yuko vipi, wa absir qarinahu, muangalie rafiki yake nani. Fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi, kila mmoja na yule ambaye kwamba yuwafanya naye urafiki ndio anayofuata. Waarabu walipotuambia manjalasa janasa, ni hayo, ni kwamba yule ambaye kwamba utamfanya ni rafiki yako utashika tabia zake. Hata wakati mmoja tukaambiwa kwamba ukiishi na wanyama sana, wewe pia utashika tabia za wanyama. Kuna jamaa mmoja alikuwa afuga wanyama, rafiki yake akamwambia, wewe umefuga wanyama siku nyingi sana, umefuga ng'ombe siku nyingi sana, haukose una tabia za king'ombe ng'ombe. Yule jamaa akamwambia, kwa nini wanitukana? Utaniambiaje mimi nina tabia za king'ombe ng'ombe? Yule rafiki yake akamwambia, kama huniamini nakupa muda kidogo, sasa hivi nitakupruvia kwamba wewe una tabia ya king'ombe ng'ombe. Baada ya muda akaja nzi akaketi kwenye pua ya yule mwenye kufuga ng'ombe. Mwanadamu mwenye akili yake akitaka kufukuza nzi kwa pua afanya hivi, yeye akafanya hivi, akamwambia, si ninakwambia una tabia za king'ombe wewe. Ng'ombe akitaka kufukuza nzi kwa pua yake atingisha kichwa, mwanadamu amuondoa na mkono. Yule mfugaji akatingisha kichwa, akamwambia, si ninakwambia una tabia za king'ombe wewe. Kwa hivyo man jalasa janasa, yule ambaye kwamba utaketi naye utashika tabia zake. Wakati mmoja Alimamu Shafi'i alikwenda kumzuru mwalimu wake Alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad alikuwa ni mgonjwa mpaka akawa yuko nyumbani amelala, hawezi kutoka. Alimamu Shafi'i alipokwenda kumzuru Alimamu Ahmad akaona tabu ambayo kwamba yuko ndani yake. Alimamu Shafi'i yeye pia akawa mgonjwa, akawa ni mgonjwa yeye pia nyumbani akawa amelala hawezi kutoka. Alimamu Ahmad akatoka, alipopoa akatoka kwenda kumzuru Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i alipomwona Alimamu Ahmad akatoa maneno, asema maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min asafi alayhi shufiya alhabibu fazarani fashufitu min nadhari ilayhi. Alimamu Shafi'i asema maridha alhabibu fazurtuhu, alishikwa na ugonjwa kipenzi changu Alimamu Ahmad, fazurtuhu, nikaenda kumzuru. Famaridtu min asafi alayhi, nikawa mgonjwa kwa kumsikitikia, kwa kuiona hali yake ilivyokuwa si nzuri.
Shufia alhabibu fazarani, Alimamu Ahmad akapoa akanizuru mimi. Fashufitu min nadhari ilayhi, mimi nikapoa kwa kumwangalia tu. Wako wapi marafiki kama hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Al-Qur'an Al-Karim, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Al-akhillau, marafiki, yawmaidhin, siku ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, wao kwa wao watakuwa ni maadui, illa almuttaqina, isipokuwa kwa wale ambao kwamba urafiki wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Al-Imam Ibn Kathir akasema, inna suhba au sadaqa in lam yakun fi taqwa Allahi fi hadhihi dunya tataqallabu ila adawatin yawm al-qiyama illa inda al-muttaqin. Inna suhba, hakika huu urafiki, au sadaqa au rafiki, in lam yakun fi taqwa Allahi fi hadhihi dunya, ikiwa katika dunia si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tataqallabu ila adawatin yawm al-qiyama, siku ya kiyama urafiki unageuka ni uadui, illa inda almuttaqina, isipokuwa kwa wale ambao kwamba urafiki wao ulikuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ampime rafiki yake. Hata tuliwahi kueleza safari moja kwamba mtu huathirika na rafiki yake 80% kuliko anavyoathirika na mtu yoyote. Ile tabia ambayo kwamba mtu anayo 80% ameitoa kwa rafiki. Tuangalie hali zetu leo ziko vipi. Rafiki ndio alokuingiza Facebook, rafiki ndio alokuingiza WhatsApp, rafiki ndio alokuambia kuna Twitter. Na sisi nyakati zetu nyingi tunazitumia katika social media. Karibu nyakati zetu zote tunatumia kwa social media. Ikiwa si rafiki ni nani? Baba zetu wengi hawajui kutumia hizi social media. Sisi ambao kwamba tunajua kutumia tumezitoa kwa rafiki. Ndipo shairi moja la Kifursi, Mfursi mmoja asema, ya rabat battar bodaz ma rabat haqi dhati baqi llahi samad ya rabat ali tara suwa jahim ya ratiko ko kairata ya binaim. Ya rabat battar bodaz ma rabat, hakika huyu rafiki mbaya ni mbaya kuliko nyoka mweusi mwenye sumu. Haqi dhati baqi llahi samad, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu rafiki mbaya ni mbaya kama nyoka mweusi. Ya rabat battar bodaz ma rabat haqi dhati baqi llahi samad ya rabat ali tara suwa jahim, huyu rafiki mbaya atakusababisha wewe uingie katika moto wa jahim. Ya ratiko ko kairata ya binaim, rafiki mzuri atakusababisha wewe uingie katika pepo. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا